Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yahdihillahu fala mudilla lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Alhamdulillah ala ni'matil Islam. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemesha na kuneemesha, aliyetupa kibali akatupa swiha na afya njema tukaweza kukutana katika siku hii adhimu. Hatuna budi pia kumtakia rehma mbora wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, hadhara hii mwenyewe ni mtume. Mimi sina daraja la kuongea mbele ya kaka yangu hapa Zainu Albidina Abdallah Ayub. Familia yao hii imenilea pale. Sasa ni ukosefu wa adabu kuzungumza mbele yake, lakini pia mimi ni Ahlul Bait Rasul. Kwa hiyo leo nimebarikiwa kuja nyumbani, na mwezi wa tatu nimefika katika wilaya ya Ubungo. Mara ya mwisho tukio kama hili tulifanya kanda ya Ziwa, wilaya ya Ukerewe, nikiwa mkuu wa wilaya pale. Tulikuwa na maulidi kubwa ya mkoa. Kwa hiyo leo nilikuwa naona hadhara hii, mwenye hadhara mwenyewe alikuwepo hapa, nikiwaona vijana wadogo kabisa. Mwenyezi Mungu awajalie kheri nyingi sana inshallah. Niwashukuruni masheikh kwa kunialika. Hii ni hadhara kubwa sana na imekuwa na baraka kupata bwana mkubwa huyu hapa. Mimi miongoni mwa walezi wangu ni mudiri wa pale Tamta, Sheikh Goda. Lakini leo nimeona ndugu zangu wengi ambao tunakutana kwa baba yangu pale Said Ahmad Jamullail Badawi. Yule ndo mzee wangu na ndo mzee ambaye ananiweka mjini hapa. Kwa hiyo nilivyowaona wenzangu hapa kutoka katika kila pande nikafurahi, na nikushukuru sana Sheikh kwa kunialika hapa. Jambo la msingi na la muhimu la kwanza ni waombe sana kila mmoja kwa nafasi yake, tuiombee nchi yetu amani. Hilo ndo kubwa. Leo tumekusanyika hapa kufanya ibada, tumekusanyika hapa kumtukuza mbora wa daraja, lakini tumekusanyika hapa kumuomba Mwenyezi Mungu. Wanasema kadari ya Mwenyezi Mungu huondoshwa hapa. Kila mpenzi wa Qur'ani amepata kwenye Qur'ani, mpenzi wa Maulid amepata kwenye Maulid. Kwa hiyo hapa kila mtu amechuma, na kwenye dua pia tumepata wale ambao tuna masuala mbalimbali yanayotusibu. Lakini hii yote isingefanyika kama kusingekuwa na amani kwenye nchi yetu. Ndio maana nasisitiza sana juu ya kuiombea nchi yetu iwe na mustakabali mzuri, lakini uwe na amani ili tuweze kuendelea na kumwabudu Mwenyezi Mungu kama vile ambavyo ametuumba. Jambo la pili, mimi nimesimama hapa ni mkuu wa wilaya ya Ubungo, kiongozi wa serikali katika wilaya yetu ya Ubungo. Lakini dhamana hii nimepewa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Shehe, Jirani amezungumza vizuri sana, na huo ndio utaratibu wetu, hujakosea, lakini sirekebishi pale aliporekebisha Sheikh wa wilaya, ila almuslim akhul muslim. Tumuombee sana dua Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa kipindi hiki chote hatuna mbadala wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tubebe maneno ya jirani yale. Yaani lije mvua ije jua, hatuna mbadala wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Leo kila mtu anafurahi hapa, mnatabasamu, mmevaa, mmependeza, mnamtukuza Mtume, mnamuomba Mwenyezi Mungu. Ni kazi kubwa na nzuri alifanya mama huyu Samia. Samia imepatikana, Suluhu ipo. Tunataka Mungu atupe nini tena? Na Hassan mwenyewe, na mimi pia naitwa Hassan Omar Amir. Na Hassan si mnajua ni mjukuu wa Mtume, lakini pia shujaa. Kwa hiyo tunaye mwanamama ambaye mnatakiwa wote mjivunie, msione haya kujivunia kwake. Mie mtu dhaifu tu, nikitukanwa napokea, lakini msiridhie Dr. Samia Suluhu Hassan kutukanwa. Ndio maana nataka mmuombee sana yeye dua. Mungu ampe afya, ampe uimara. Tulikuwa na kina Bi Khadija, tulikuwa na kina Aisha, tulikuwa na kina Fatma, lakini katika zama zetu hizi sisi tumepewa Samia. Walikuwa kina Mariam, lakini miongoni mwa wanawake bora wa zama hizi katika nchi yetu, Dr. Samia Suluhu Hassan ni miongoni mwao. Hatuna budi kumwombea kwa Mwenyezi Mungu. Miaka mitatu hii Sheikh, unaamka asubuhi unapata faradhi, ikifika adhuhuri unapata faradhi, hauna mashaka kabisa, wala huna hofu. Sasa mnataka Mungu atupe nini tena? Kwa hiyo ule ujumbe wa jirani ubaki vile vile. Na jirani inshallah Mwenyezi Mungu akutunze sana. Ndugu zangu, kwenye jambo linaloitwa Dr. Samia Suluhu Hassan hakuna mbadala. Niwaombe sana. Hii ndio ombi langu, mimi sina hotuba. La kwanza tuiombee nchi yetu amani. La pili tumuombee Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Leo nyinyi ni wakazi wa Ubungo wa miaka mingi. Hivi Ubungo ndivyo ilivyokuwa? Ndivyo hii Ubungo ilivyokuwa wale watu wa muda mrefu hapo. Leo njia ukitoka hapo, njia nne zinakwenda, njia nne zinarudi. Bismillah, mashaallah. Lakini Mwenyezi Mungu atupendelea zaidi hapa wilaya ya Ubungo. Lakini hii ni kwa sababu ya mapenzi ya huyu mama. Na Sheikh, mimi nawaahidi hapa nitakuwa nawatembelea kwenye misikiti yenu, nione mnavyoendelea na mambo yenu mnavyokwenda kwenye kata zote 14. Sababu mama naye anaswali. Si tulimuona pale ameswali juzi. Sasa si mwenzenu? Si muumini? Nataka nani sasa ambaye sio muumini? Kwa hiyo jambo hili halina mjadala na msione haya. Shehe alivyosema mkajiandikishe, mkajiandikishe kweli. Na mkishajiandikisha ni kumchagua. Baada ya kusema haya, Shehe unisamehe sana. Lakini ndugu zangu, Niwaombe nyie msimame imara. Mimi niko imara sana, na wala msirudi nyuma, msiwe na hofu. Mambo haya tutakabiliana nayo. Kuchukia ni udhaifu, sisi tutaiondoa kwa mkono, hatutopiga kelele. Hiyo itakuwa hatua ya katikati. Na mimi kitaaluma ni mwanasheria, nimeona makaratasi yanatembea huko, kwa hiyo waache waendelee. Ukiona kelele zimekuwa nyingi, ujue jambo unalolifanya lina manufaa kwa umma na jamii. Na imeandikwa kwenye Lauhul Mahfudh, nimekadiriwa mimi siku zangu za kuishi, na Mwenyezi Mungu ameandika siku fulani utateuliwa, siku fulani itafika ukomo wa nafasi yako. Hiyo ishaandikwa kwenye Lauhul Mahfudh. Hata uzikiri hapa uchi. Kwa hamna sababu ya kuwa na hofu. Unaweza ukawa hofu hapa ukatoka hapo ukasikia gari uliopanda umepata ajali, umekufa na hofu yako. Lakini kesho utakwenda kuwa mashula mbele ya Mwenyezi Mungu kwa kutimiza wajibu wako kwa dhamana uliopewa. Sasa nyie tembeeni wanyonge, mmejikunyata kati nchi na Samia, mmekuwa kama mashabiki wa Yanga. Wana makombe manne lakini wamejikunyata wanyonge. Swali Mtume, mseme mema yanayofanywa na Mheshimiwa Rais. Ndio hoja yangu ya msingi. Hata msiposema ndege watasema. Kwenye tarehe si tumeona pale, tumeambiwa ilifikia nafika mahala Mtume amejificha, viumbe visivyokuwa wanadamu wakawa wanaonyesha kwa ishara. Watu wa sira mtatusaidia. Msiposema mawe yatasema, lakini msiposema mtakuwa wanafiki. Kwa nini msiseme? Yaani mnaogopa nini kusema? Na shehe, mimi nikupongeze. Ukipita pale msikiti ya Palestina pale nje ilikuwa inachafuliwa, watu wanakwenda kuswali swala asubuhi, wanakutana na watu. Mnaogopa nini kusema kwamba hiki hakifai, hiki kinafaa? Wazungu wanasema mtu mwoga anakufa vifo vingi kabla ya kifo chake halali. Yaani mtu mwenye hofu isiyokuwa na sababu ya msingi hufa mara nyingi zaidi kabla ya umauti kumkuta, kwa sababu roho yake inakufa, nafsi yake inakufa. Ni mtu ambaye tayari anakuwa tayari hana analolielewa, kwa sababu nafsi imekufa, roho imekufa. Anasubiria tu Mwenyezi Mungu ahadi yake ifike, roho yake ichukuliwe. Sasa msiwe hivyo. Nimeona wanazuoni wakubwa hapa, vigogo waliondi. Twendeni tukaimarishe maadili kwenye jamii tunazotoka na kata zetu. Na haya sio mambo ya kuombana ombana, ni mambo ya kuambiana ukweli. Sisi tumeambiwa tukumbushane, hakika ya kukumbushana, si ndio tumeitwa umma bora kwa ajili ya nini? Kukumbushana. Tunarudishana enzi za root. Sheikh, mimi nakushukuruni sana, na inshallah mkiwa na mambo yote mmekwama mje tujadili mustakabali wa jamii yetu ya watu wa Ubungo. Tuna vijana hawa wadogo, nilikuwa nafurahi mnavyowatunza hivi. Hawa mkiwaacha hawa ndio baadaye tunatengeneza vizazi vilivyopotea. Nawashukuruni sana. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hii ni Mtoro TV.